Yes, karibu tena kutazama Kaskazini Mix kwa ajili ya habari zinazotrend hapa Bongo na duniani kiujumla. I go by the name of Chapo 95 na kusiusiache kulike, comment, kushare pamoja na kusubscribe YouTube channel yetu ili tuendelee kuwa karibu zaidi, lakini pia kutufollow katika mitandao ya kijamii kwa jina moja tu @KaskaziniMix, nikimaanisha kule pande za Facebook, Instagram, Twitter na mitandao mingine yote unayokuwa unaifahamu. Sio kesi, kesi ni kwamba Kifesi ni miongoni mwa wapiga picha ambao wana mafanikio makubwa sana hapa Bongo na huwezi kuacha kuwazungumzia, ambaye pia ametumika kama role model kwa vijana wanaopiga picha na kuamini kwamba siku moja watakuwa watu maarufu na mafanikio makubwa katika kazi hiyo. Pia ni jamaa ambaye ameshawahi kufanya kazi WCB, yani alikuwa official photographer wa Bwana Diamond Platnumz, lakini baadaye akatokea mambo akaamua kuretire na kuacha kazi kusimama yeye kama yeye. Usiku ameamua kupost Instagram caption ambayo amemwekea Lukamba baada ya kupewa zawadi kubwa ya gari kutoka kwa Diamond Platnumz ambaye ni CEO wa WCB. Amepost picha ikimuonesha Lukamba akiwa na Diamond, kisha akaandika ujumbe ambao unasomeka hivi: hongera sana ndugu yangu Lukamba, kwanza nisemege tu mnisamee hiyo GE, mi ni Msukuma OG. Asante kwa kunipaga motisha na kunifundishaga kuedit video, pengine mpaka leo ningekuwaga mweupe pe. Asante, asante yangu na kulipia mafuta ya wiki nzima. Ofisini pangu unapajua, ujege uchukue. Lastly, endeleaga na bidii yako, endelea kupakuza pale tulipoishia, siku moja utapata vikubwa zaidi ya hicho. I'm proud of you. NB akaendelea kuandika akasema, afu nyie wapige tarumbeta wa Insta mwachage kukuza mambo, kuongea msioyajua A wala B, maana naona mnaniandama kama mnanijua vile, ama mnaijua roho yangu nikoje. Wacha niwajibu sasa. How can I feel bad or be jealous kwa mafanikio ya mwanaume mwenzangu, tena kwa vitu nilivyo navyo tayari. Mwachege kuforce ugomvi usokuwepo. Wasukuma hatunaga maujinga ujinga kama wanaume wa daa. Mambo ya wivu na vinyongo na mabifu yaso na maana, stupid thing. Akamaliza hivyo, yani akimaanisha kwamba yeye sio mwanaume wa daa, anaweza akachukulia vitu simple kutokana na kuingiza kinyongo au kuwa na wivu baada ya Lukamba kupewa gari na yeye hakuwahi kufikia mafanikio hayo. Lakini ameandika pia kwamba yeye mafanikio hayo anayo, kwani gari anayo yeye, amenunua yeye mwenyewe baada ya kuweza kuwa mtu maarufu na kufanya kazi ambazo zinazidi kumuingizia kipato. Hii ni posti ya mwenyewe Kifesi kwenda kumshukuru Lukamba. Ni mshikaji ambaye amewahi kumfundisha kuedit, na huenda kama asingemfundisha kuedit mpaka hivi sasa yeye mwenyewe Kifesi asingejua kuedit video, na hivyo angekuwa mweupe, yani angezikosa diri nyingi ambazo zingemhitaji kuedit video. Na kusi usiache kulike, comment, kushare pamoja na kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia kutufollow katika mitandao mingine ya kijamii kama Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja tu linafahamika kama Kaskazini Mix, kwa ajili ya trending na habari zote zinazotrend Bongo na duniani kiujumla. I go by the name of Chapo, usisepe.